Yes, mambo vipi ewe mdau wa Bongo Trendy TV, Bongo Trendy Digital. Bwana, niko na watu wangu wa nguvu kabisa, mkali wenu, niko na hamu hapa.
Handsome, ukisema mkali wenu afu handsome boy afu Harmorapa ugly face.
Wewe ni Agriface ndugu yangu.
I don't know. I don't know me, you know.
Ah, mkali amesema wewe ni Agriface.
I compare that your face and my face.
Ndugu yangu.
Compare.
Yeah.
Hebu angalia.
Sio mimi sasa tuko watatu hapa na cameraman wa nyuma. Watazamaji wa comment hapa. Huyu King Handsome Boy.
Who is the best one?
Who is the ugly face?
You.
Kwa angalia meno yake alipopangana pangana. Meno sasa yote anamwanya sasa mtu gani?
Hebu mkali sogea hapo. Mimi swala nataka nitoke kwenye battle lenu. Mkali,
Na ananitisha wakau.
Raka, raka, mimi ni handsome. Everyone you know that. Number one handsome boy ni mimi. Number one handsome boy in this world.
wewe unahisi kwa nini mkali anasema wewe ni mbaya?
No matter what. Me is handsome man. Me is handsome.
Na hapo alichubua, ona sasa hivi anakuwa yani anachubua, afu upeke unaanzia huku juu kwenye kipanda uso.
Maybe no.
Alafu huku mweusi, mbona mchunguze.
Obe?
Nichukue mimi. Ah,
Siku hizi ana gari.
Ah, huyu sasa gari, huyu gari kitambo, huyu gari kitambo tangu zile za Madam nani. Wenzake huyu kashaanza, huyu akaanza kuendesha gari kabla ya mimi, kaendesha Murano, Harmorapa. Asha kumiliki Mercedes Benz, asha kumiliki hali ya kwa hiyo huyu kwenye gari mimi simpingi.
niseme kuendesha tu. Mpaka kupanda ndege, mpaka kwenda nje ya nchi.
Wewe kwenye maendeleo wewe na Amo nani wa kwanza? Kimaendeleo.
Kimaendeleo kwa sababu mimi maarufu Harmorapa ana mafanikio.
Hamna maendeleo.
Yaani kama mimi Timo Scholar Timam, yaani kuna mtu alisababisha utoboe, ukijifanya kama uone utakuwa uko sawa kiakili.
Uone.
Yaani kama leo Ibraah anavyoongea kana kwamba anazingua zingua kwenye mitandao ya kijamii kumkanda Harmonize vile, sio sawa. Unajua kwa sababu mtu ambaye huyo tena.
But it depend bwana. Kama aliona ni unatoaje chumbani afu unaanza negative.
Unasemaje?
It depend but yani sometime wewe me I call you inside.
Ndani.
Sasa unafikiri nitakupenda tena?
Hapo mbona kana naogopa sana kuitwa chumbani?
Hapana, mimi hata kama ningeitwa chumbani, njoo chumbani tudiscuss mikataba kawaida.
Ofisi hamna.
Ofisi ya kuna mikataba mingine inahitajika ofisini, chumbani. Kwa hivyo Harmonize kumetaibia chumbani.
Timo angekuita chumbani enzi zile.
Timos, ningeenda mapema, hebu si unasemaje?
Eh?
Kipaji kikubwa, mimi naandikia sana wasanii wengi nyimbo. Kina Harmonize, kina Mario, kwani nyimbo ya Mbosso album karibu nyimbo yote mimi ndo nimeandika nyimbo.
Bwana unasemaje mkali?
Yes, Mbosso mimi nimeandika nyimbo karibu zote, nimeandika Viola, Power nimeandika, hata Diamond akasema sijui ile clip zitembea tu mambo ana ile AI ile. Ni mimi yule. Mimi ndo nimeandika nyimbo Power.
Kwa hiyo hayo ukimaanisha kwamba pale walikuwa wametengeneza tu ile.
Ametengeneza, Ibrahim nimeandika mimi. Lava Lava albamu yake karibu yote ile nimeandika mimi Lava Lava. Alafu Lava Lava tumuite Butterfly apige show. Akawa ni msanii mzuri sana.
Atakuja.
Inshallah.
Tuweke hapo kwenye uandishi. Wewe msanii gani unamkubali sana kwenye uandishi kwa hapa Tanzania? Msanii gani unasema da, mimi uandishi wake naupenda sana?
Mbosso wa kwanza. Mbosso anaandika sana mwanangu. Mbosso anaandika sana sana. Mbosso anaandika. Mario noma, Mario noma, Mario Ibra dogo na Ibra anaandika sana. Lava Lava naye mimi ndo hatari. Mimi naandika sana, mimi naandika sana.
Turudi kwa Diamond hapo. Tumeona ameachia kazi na inafanya vizuri sana. Watu wanasema kwamba Biggie kama muda mwingine anawasikilizia watu hivi kwenye uachiaji wake wa kazi. Tumeona saizi ameamua kuonyesha ubongo flavor na nini kwenye moja ya kazi ambazo amezitoa.
Diamond huenda kasoma mwandishi mzuri sana, au sio mwimbaji sana mzuri, kwa sababu ukweli sio pengine mimi ukiniambia Diamond kwenye uandishi sasa, Diamond na Mbosso, mimi nitakwambia Mbosso ndio mwandishi mzuri kwa Diamond. Mimi binafsi nitakwambia. Hata katika uimbaji pia nitakwambia Mbosso anaimba sana kuliko Diamond. Lakini ukitaka kuwa mtu mwenye mafanikio, be inspired na Diamond Platnumz. Kwa sababu Diamond ndo muziki, ya Diamond ndo Bongo Flava kwa sasa hivi, no matter what. Kwa hiyo hata ukiangalia katika industry, ukimzungumzia kila msanii ambaye anafanya vizuri, lazima tu Diamond atakuwa ameshiriki kwa namna moja au nyingine. Sikiza Mbosso, tunamzungumzia Mbosso, tunamzungumzia Diamond. Ukimzungumzia Harmonize tunamzungumzia Diamond. Ukimzungumzia Zuchu tunamzungumzia Diamond. So Diamond hata akifanya, akikaa tu sio akifanya ba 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 ba, akipeleka mzigo YouTube una trend, unakuwa namba moja, unafanya vizuri. Huenda akawa sio nyimbo nzuri sana au sio nyimbo bora, ila kwa sababu Diamond ndio Bongo Flava, kwa lazima iwe nzuri. Ni uongo kwamba eti kila Diamond nyimbo anayotoa itakuwa bora, itakuwa mzuri. Kwa sababu nyimbo sometimes inakuwa mzuri kutokana na wewe. Mtu anaweza akatoa nyimbo hivi ukaona hii nyimbo gani, lakini kuna mtu mwingine nyimbo jinsi alivyoimba Diamond ndio inagusa moja kwa moja historia ya maisha yake. Mimi kama nyimbo ambayo katoa juzi Diamond mimi sijaielewa hata kidogo, hata sija kuisikiliza. Lakini kuna watu wanaipenda, unaona imegusa watu wenye baba. Kwa kuna nyingi, kwa mfano kama kuna nyimbo mimi naipenda sana ya Jirani ya J Melody. Si jirani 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 tulisikie tulize yani.
Jirani.
Unaona kuna jirani yangu kwa ngauma kwa demu moja mshangazi. Bonge moja la demu jirani yangu. Nyimbo ya jamani nikisikia ndio yenyewe sasa inanihusu. Tumezoeana. Kaingia chumbani vimasaji.
Anakaa hiyo nyumba. Alikuwa anakuja kule.
Na mimi naenda kwake na ghafla akapotea kama upepo. Mimi nazangu Arusha kuchukua gari kwa Jodevi narudi simuoni jirani. Kwa naisikiza mara kwa mara nyimbo. Unaona, kwa hiyo nyimbo nzuri kutoka na wewe inakushika, inakugusaje, inakutachi vipi? Umeona? Kwa hivyo
Sawa. Lakini unajua mwana watoto fulani hivi amenionyesha kwenye simu.
watoto ana watoto sita, unazungumza mademu.
Watoto kwa kwake ambao amewasave kwenye simu hapo.
Harmorapa watoto, afu kitu ambacho nimekuja kugundua kumbe mtu anaweza akawa sura mbovu afu watoto wako akawa wazuri. Yaani Harmorapa ni mtu ambaye watoto wazuri mpaka mimi nashangaa.
Kwamba
Wakati mwingine wakati wake atamani kubisha sio watoto wake, lakini hamna, mbona anafanana nao lakini wazuri. Yaani kitu kinachanganya Harmorapa, ndio maana kwa mtu tofauti unique huyu. Yaani sura yake mbovu chafu, kila watoto wake wazuri mwanangu, hata kuonyeshea Paul Pepe mpaka anapata mwanangu.
Mimi nimewaona hapo.
Na mpumbavu kila mkoa akienda anaacha mbegu. Tumeenda Arusha kwa Jodevi vizuri tu, mzangu kabahatika, mimi nimepata gari, ikapata mke na watoto.
Yeye kapata mtoto.
Mwanza na watoto, Dar es Salaam na watoto, mjinga kama saba.
Sawa. Anapokuwa anazungumza vile Mkali kwa namna moja au nyingine, wengine wanahisi mko serious. Ni vile ambavyo Mkali anakutania wewe unaona kwamba ni sawa.
Sasa kwa sio sawa, sura yake sio kabisa iko sawa huyo.
Mpaka but you know, I think wewe uko hapa wewe unamuona unaniona.
Mimi sitaki kwanza kubezi kwa Mkali wala kwako. Mimi niko hapa kupata comment zenu.
Mimi sio mzuri, mimi ni handsome.
Wewe ni nani?
Huyu ndo mzuri.
Kwa hiyo kumbe unakubali kwamba Mkali ni ana face nzuri kuliko wewe.
Unajua, you know different between handsome and the mzuri.
Face?
I ask you question. You know different between mzuri na handsome. Mzuri, mzuri he stand.
Hebu ngoja kwanza. Mkali, hebu tuiweke sawa. Unajua huyu anatuchanganya.
Mzuri he stand for she.
Hivyo ukisema handsome ni nini?
Yaani handsome ni mzuri.
Sasa wewe unachokuwa
Not handsome.
Not vipi?
Continue.
Mimi hapa ni mzuri. Yaani ukisema bwana Mkaliwenu ni mzuri.
In English.
Pia handsome. I am beautiful.
In English.
Not mzuri it stand for she.
I am beautiful boy.
Ndo mzuri.
Yes.
Kwa hiyo kwa mwanaume aisimame mwanaume mzuri.
Hawezi nimekwambia mako wewe mzuri wewe. Sasa
Sawa. Hebu tuweke hii kwenye kazi ambazo mara kadhaa tunaona mnafanya pamoja na nini. Mara kadhaa kipindi fulani hivi Mkali ulikuwa upo karibu na Hamo kabisa. Lakini sasa hivi tumeona kama chemistry imerudi, mnafanya matangazo, mnafanya yani hivyo, yani mpaka watu wanafurahi, wanaona kumbe washikaji wana chemistry nzuri sana.
Harmorapa mimi mwanangu bwana.
uongo, uongo.
Harmorapa.
Hawezi kuleta mtoto mkubwa kama mimi.
Mimi mshikaji wangu,
Aseme hivyo. Mwanangu anaweza kuza mkubwa.
Harmorapa mimi blaza. Harmorapa mimi kanipita miaka.
Kwani wewe ni mkubwa?
Unaonaje? Huyo mkongwe sio mkubwa.
Mwelije.
Harmorapa sasa hivi amna na miaka 49, 51. Umeona mimi Harmorapa na
50.
I'm 55 yeah.
55, 55. Sasa hapa ni mkubwa tu ngianza serious. Harmorapa anakimbizana na Pimbi, unajua Pimbi mfupi. Watu gari yangu haraka.
Oya, anakimbizana nani?
Na Pimbi, Mr. Pimbi. Kwa hapa mkubwa jigo, kwa mimi wakati mwingine namtania Harmorapa sio kama Harmorapa msanii, kama babu yangu. Mimi sina babu. Kwa
Kwa hiyo unachukua wewe ndo babu yako.
wewe anambia fanya mimi kama babu yako.
Miaka 50 sio kweli bwana Mkali. Labda kwenye 30 hivi.
30? Wewe mpumbavu, wewe unamjua kuliko huyu babu yangu, wewe unamjua babu yangu kuliko mimi ninavyomjua.
Huyu.
Huyu miaka 50 kama 55 sidhani, labda 56, 57. Kwa huyo babu, wewe sio unaona mwanake ashaanza kutangulia mbele yake.
Kaka, kumbe wewe tukupe heshima yako.
Huyo tukuyu.
Wewe unabidi uniamkie, sio heshima. Ah, say shikamoo.
Inabidi kabisa.
Say shikamoo here.
Ila sasa watu wanaanza nao, mademo wanaanza nao. Mtoto 2000 anazaa na jukuu zake. Kwa sababu wajukuu zake sasa kwa eleka babu sasa
Saizi unabidi wasanue.
ndio sasa ndio kwa kazi kwao. Ila mpumbavu nitazeeka mimi. Yeye yuko hivyo hivyo dongo lake dongo la maana.
Bongo Trendy TV.